Ndiyo bosi, nakuja haraka sana, ndani ya dakika 5 tu niko hapo. Sikiliza bosi, nyumba inaruka kujitegemea, maji yanamwagika kama yote. Ninakufanyia bei ndogo kwa sababu ni wewe tu. Huyu anaitwa Zubi. Kinachompa kula Zubi ni kazi yake ya udalali. Na huyu anaitwa Tinu, ni mke wa Zubi. Tinu akamtaka Zubi ale kabla hajaenda kuonana na mteja, lakini Zubi ana haraka sana, anaona kula kunampotezea muda. Tinu akamlazimisha Zubi ale hata vijiko viwili tu. Sawa, Zubi akala. Zubi akiwa nakula, Tinu anamwombea mume wake akafaulu kwenye kazi yake. Huku kwenye nyumba, mteja baada ya kukagua kila kitu akaiona kasoro. Hii ni nini? Tajiri, utakapolipia tutakufanyia marekebisho. Zubi akajitahidi sana kumshawishi mteja aingie kwenye mfumo wake. Mteja akaomba pewe muda, akajitafakari, atampa majibu Zubi. Zubi akaja kumshirikisha Tinu. Akiwa anarudi, mteja amemtumia ujumbe kuwa kesho atafanya malipo ya nyumba aliyotoka kumuonesha. Hizi ni taarifa za ushindi kwa Tinu na Zubi. Kesho yake Zubi akampigia simu Tinu akiwa analia, akampa taarifa kuwa mteja wa jana amenunua nyumba nyingine. Zubi akatepeta, mwanaume chozi inamtoka. Zubi akaja kupata faraja kutoka kwa rafiki yake aitwaye Luciano. Zubi anajiona kama kuna mtu anamchezea. Luciano akamtia moyo mshikaji wake asiwe mwepesi kukata tamaa. Upande wa pili, Tinu naye ametembelewa na shoga yake. Kila nafasi tunayoipata, mwanga ukionekana tu vitu vinaharibika. Tunafanya kila kitu, au sala zangu hazitoshi, au ndio asifiki kabisa kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, shoga yangu. Tutakachokifanya tuende kumuona pastor. Leo Tinu akiwa kwenye pitapita zake akakutana na mama. Sihitaji hela yako wala sadaka yako, nina ujumbe wako. Mume wako atakuwa tajiri, lakini siku moja utapoteza kila kitu, utakuwa maskini. Umekosea, sio mimi. Usiku wakiwa umelala, Tinu na mtoto wake aitwaye Nkechi. Nkechi akashtuka kutoka usingizini, ameota ndoto mbaya sana. Siku moja Zubi, Tinu na yeye walikuwa wanasafiri, lakini kwa bahati mbaya wakapata ajali kubwa sana. Tinu ni mtu wa maombi, akasali na kuikemea hii ndoto kwa jina la Yesu. Safari ya kutafuta maana hii ndoto ikamleta Tinu kwa pastor. Pastor akaikemea hii ndoto, huku kwa Zubi leo amekutana na mteja mwingine. Mteja akampa Zubi dili kubwa sana. Mteja ana ghorofa 6, akamtaka Zubi amfanyie udalali. Mteja akamtaka Zubi arudi kesho asubuhi ili ampe mikataba ya magorofa hayo. Asubuhi imefika, Zubi anataka wai aende kwa mteja wa ghorofa 6 za jana, lakini kabla hajatoka, Tinu akamtaka Zubi wasali kwanza kabla hajaenda. Ana mashaka na hili dili. Zubi anaona anapotezewa muda wake. Zubi akawahi haraka haraka kwa tajiri yake. Hello kijana, nikusaidie nini? Samani, nimekuja kumuona Mr. Felix. Aliniambia nije leo asubuhi, lakini kila nikimpigia hapatikani. Mr. Felix? Ndiyo. Kwa hiyo hauna taarifa? Nini? Mr. Felix amefariki jana usiku akiwa amelala. Familia yake imetoka hapa muda sio mrefu kupeleka mwili wake monchwari. Zubi haamini anachokisikia. Kinachomuuma Zubi sio msiba tu, bali ni dili lake la pesa ndefu kuharibika. Zubi akaja kumwambia Tinu yote yaliyotokea. Tinu akampa pole sana Zubi, akampa moyo, lakini naye akampa taarifa nyingine itakayozidi kuongeza uchungu kwenye kidonda cha Zubi. Taarifa zenyewe ni kuwa binti yao ambaye ni Nkechi amerudishwa shule kwa sababu ya kukosa ada. Kama unavyojua masikini mwenzangu, shida huwa zinaambiana, zote huja kwa wakati mmoja. Maisha yakiwa yanasogea, Nkechi anaonekana anashinda tu mtaani. Jirani akamuuliza ni kwa nini haendi shule. Uzuri Zubi akaja na kumtaka Nkechi aende naye ndani. Wakiwa ndani, Zubi akamwomba Nkechi aseme kuwa haendi shule kwa sababu hajisikii vizuri, ili atunze aibu ya familia yake. Kimbilio la Tinu mara zote likawa kwa Mwenyezi Mungu. Dada wa watu akakesha akimuomba Mungu azidi kumwepusha katika hili gharika. Leo ni siku nzuri sana kwa Zubi. Zubi amepata mteja wa kununua nyumba na mteja huyo amejaa kwenye mfumo, akakubali kuilipia hii nyumba. Zubi akarudi na hizi taarifa za ushindi kwa familia yake. Mwamba akabadilisha hadi aina ya kutembea. Zubi Ubuyu wote mke wake juu ya mafanikio aliyoyapata leo. Familia ikafurahi sana, ikacheza na kucheza. Tinu hakusahau kumshukuru Mungu kwa kumheshimisha kwa mara nyingine tena. Baada ya miezi michache kupita, Zubi akaja kuileta familia yake kwenye nyumba mpya. Kuanzia hivi sasa wataanza kuishi hapa. Kama unavyojua, madalali hawajui kujichagulia vitu vibovu. Kweli nyumba ni mwa. Leo Zubi ametoka kwenye mihangaiko yake, amechoka sana. Tinu alikuwa akimsubiri Zubi arudi. Zubi akajilaza hata kistori na mtu. Tinu akamwomba Zubi angalau asali hata kidogo, lakini mwamba hataki, eti amechoka. Basi Tinu wa watu akawa anamwombea Zubi, akamuomba Zubi awe angalau anaitika amina tu. Zubi akazidi kufanikiwa katika kazi yake ya udalali, madili yakazidi kutiririka siku baada ya siku. Leo Nkechi akiwa amelala akaota ndoto mbaya sana. Tinu akawahi haraka haraka kwenda kumsikiliza binti yake. Nkechi anasema ile ndoto imemrudia tena, wakiwa wametoka out familia nzima, ghafla wakapata ajali. Kama ulivyo utaratibu wa mtu aliyokoka, Tinu akaikemea hii ndoto kwa jina la Yesu. Zubi aliporudi, Tinu akamhadithia Zubi juu ya ndoto aliyoiota binti yao. Zubi anaona hizi ni ndoto kama ndoto nyingine tu. Zubi akamtaka Tinu apotezee kwenye ishu ya kusali. Sasa Zubi hataki, anadai amechoka. Halafu Mungu mbona ni mwelewa bwana, anajua fika nini wanachokitaka. Leo Zubi akiwa anaelekea kwenye mishe zake ndani ya gari, akawa anapitia tangazo lililopo kwenye jarida, lakini ghafla akamgonga mtu, na kwa bahati mbaya huyo aliyegongwa akafariki papo hapo. Zubi akaanza kusota gerezani kwa kosa la kuua bila ya kukusudia, lakini Tinu akamwambia Zubi hii ndio maana ya ile ndoto aliyokuwa akiiota Nkechi, lakini Zubi hakutaka kumwelewa, akaleta ujuaji. Leo Tinu akapokea ujumbe. Ujumbe ni huu: wanatakiwa wame hapa ndani ya miezi 3 ijayo, kwa maana umiliki wa nyumba hii unaonekana haupo kihalali. Ujumbe huu umetoka serikalini. Tinu akaja kumtembelea Zubi jela na kufikisha ujumbe aliopokea leo. Sasa hali ndio ikazidi kuwa ngumu siku baada ya siku. Baada ya ukame wa furaha kwa miezi 3, hatimaye leo mwamba ameachiwa huru kutoka gerezani. Wanandoa hawa wakafurahi sana. Leo Tinu akapokea simu kutoka kwa mwalimu wa Nkechi. Nkechi amezimia na kuangukia kichwa. Tinu akachanganyikiwa, akawahi haraka hospitalini. Baada ya kutoka hospitali, vita ikaanza baina ya Tinu na Zubi. Tinu anaamini Zubi ndiye chanzo cha yote haya, kwa maana alikuwa akidharau kila ishara waliokuwa wakipokea, kuanzia kwenye ndoto mpaka yule mama aliyewahi kukutana na Tinu. Maji yalipofika shingoni, Zubi akabidi aseme ukweli. Kumbe hizi mali na madili yake kwenda vizuri sio kutokana na maombi, bali ni ndumba. Baada ya kuona mambo yanazidi kuwa magumu, Luciano alimshauri Zubi wajaribu upande wa pili, waone kama napo kutafanya kazi. Zubi akaja kwa mchungaji na kuungama dhambi zake. Mchungaji anasema kuwa kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha ya familia ni kwamba Mungu anavichukua vitu vyote ambavyo havikupatikana kiuhalali. Baada ya muda wa kukaa kwenye ile nyumba ya kitapeli, mchungaji akawasaidia kuwapa hifadhi kwenye kanisa. Sasa wawe wanaishi hapa kwa muda wakiwa wanajitafuta upya. Baada ya miezi michache kupita, Zubi akiwa hana hili wala lile, akapokea simu inatoka kwa mteja. Mteja anasema ana ghorofa zaidi ya 100, anamtaka Zubi akazisimamie. Aise, Zubi akafurahi sana. Zubi akija kumwambia Tinu, Tinu haamini anachokisikia. Haraka sana Tinu akamtaka Zubi wasali wamshukuru Mungu. Sasa mtaalamu ameshakoma, akakubali kupiga goti na kumshukuru Mungu. Kweli kesho yake Zubi akakutana na mmiliki wa hayo magorofa na kusaini mikataba. Miezi michache ikapita, subira na imani ya Tinu ikamlipa. Tinu, Zubi na Nkechi wakahamia kwenye nyumba yao. Sasa wamejipata. Hii haijapatikana kwa ndumba, bali kwa maombi. Maombi na imani vimewalipa.
Wasakatonge wenzangu, msimamo wetu ni ule ule, hata maisha yawe magumu kiasi gani, hatutakuja kuthubutu kumuacha Mungu wetu. Na huu ndio msimamo wetu wa juzi, jana na leo. Hii ni Evvy Movies, endelea kubarikiwa.
Evvy Movies.